Waheshimiwa waandishi wa habari ambao mmeitikia wito wa kuja kwetu hapa ofisini ya CCM wilaya Dodoma mjini, ofisi ya CCM wilaya Dodoma mjini, ninayo heshima kubwa sana kuwakaribisha ili tupate kuwajuza na nyinyi kama daraja letu sisi kwa watu wengine, na wao wapate kujua kama CCM wilaya Dodoma mjini tunafanya nini. Tunayo kawaida ya kila kipindi cha miezi mitatu kwenda kufuatilia, kukagua shughuli za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambazo tuliahidi wananchi kama chama tutafanya. Kwa hiyo tunapita kwenda kuangalia maendeleo ya kile ambacho tunakuwa tumewaahidi. Tumetoka kukagua shughuli za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wilaya yetu ya Dodoma mjini, na tulifanya kwa kisekta. Tulianza kwenye sekta ya elimu na baadaye tukaenda kwenye afya na baadaye tukahamia kwenye miundombinu. Kwa sehemu kubwa sana tumeona changamoto nyingi katika kote ambako tumepita, lakini tunaridhika sana na jitihada za watumishi wa serikali kwenye namna ambavyo wanaweza kuzitatua changamoto hizo. Kwenye swala la elimu, kwa kweli tunazo sababu nyingi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kujipongeza na kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye swala la kutoa elimu bure. Ukiacha kwamba wito umekuwa mkubwa sana kwa watoto kuongezeka mashuleni, lakini pia hata kasi ya ujenzi ya vyumba vya madarasa na yenyewe pia imekuwa yenye kuridhisha sana. Hususan kwenye shule nyingi ambazo ziko katikati ya mji, tumeridhishwa na ubora wa majengo, wingi wa walimu na hata vifaa vya kufundishia. Isipokuwa kuna changamoto kidogo, na hizi changamoto ni lazima tuziseme kwa sababu sisi ndio ambao tunatakiwa tuziseme hizi kabla watu wengine hawajasema, ni kwenye shule ambazo ziko pembezoni mwa mji, hususan Hombolo Makulu ambako kuna shule kongwe kule imeanzishwa mwaka 1952. Tuligundua kwamba hali yake sio nzuri sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuliona hatuwezi kuwa ni watu wa kukosoa na kuwasimamia tu watendaji, tumeona tuunge mkono jitihada hizo za makusudi kabisa, na hivyo tumepeleka zaidi ya mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kwenda kuikarabati shule hiyo, watoto waendelee kupata elimu vizuri. Kwa hiyo ni swala la elimu, kwa kweli tuna kila sababu ya kujipongeza kwamba serikali imefanya vizuri sana. Lakini maeneo mengine ambayo kimsingi yalikuwa yana tija na tuliona ni muhimu sana kuyaangalia kwa ukaribu ni katika swala la afya. Kwenye swala la afya tumeridhika sana na namna ambavyo wazee na watoto chini ya miaka 5 ambavyo wanapata huduma za afya bure kama sera inavyotaka. Lakini tumeridhika sana na namna ambavyo wamama wajawazito na watu wengine ambao wanahudumia katika hospitali zetu. Tumezungukia vituo vyote vya afya, zahanati na hata hospitali ya rufaa pale Jeno. Tumeridhika kabisa na namna ambavyo huduma inatolewa. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaona katika upande huu tumeendelea kufanya vizuri zaidi. Na katika kipindi hichi ambacho tunaendelea kupata mvua nyingi mkoa wa Dodoma, tumeshuhudia katika sekta ya miundombinu kuwa kuna changamoto kubwa kwenye swala ya barabara zetu, hususan barabara ambazo ziko pembezoni mwa mji. Kumekuwa kuna barabara ambazo kimsingi hazipitiki kabisa. Mfano mzuri katika kata ya Nzuguni, na kwa hapa kata za mjini tumefanya sample kwenye kata ya Kilimani mtaa wa Chinyoyo, na kwenye tumebaini kweli kabisa kuna changamoto ya barabara. Lakini pia tulikuwa na viongozi wa TARURA wametupa maelekezo ya kutosha na tumeridhika na jitihada ambazo wanazichukua, na sisi kama chama ambao tunaisimamia serikali tuna uhakika tutaendelea kuwafuatilia, na wametuahidi pindi ambapo barabara zetu mvua zitakoma, basi barabara zetu zitarudi katika ubora ambao unahitajika, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambazo wanajenga barabara lakini ni kwa kiwango cha changarawe. Kwa hiyo ni lazima mvua ziwe zimekoma, maji hakuna, ili waendelee kufanya hizo jitihada zao. Kwa hiyo kwa haya maneno mafupi, waheshimiwa, nikaona tuwaite tuwaambie kwamba haya ndio tuliyoyaona katika ziara yetu ya ukaguzi wa shughuli za serikali hususan katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.